Nataka kutoka au?
Hamna.
Sema mimi kilichonileta hapa kitu kimoja tu. Unajua mimi nawe tumekuwa kwenye mahusiano muda mrefu.
Yeah.
Sasa swali langu ni moja. Mimi na wewe ndoa lini? Yaani wewe utanioa lini mimi?
Okoa.
Yaani hiyo kauli ya kwamba nitakuoa nitakuoa. Kwani ni kipi ambacho sijakupatia? Kama ni pesa mimi nakupatia. Lolote lile unalotaka nakutimizia. Lakini shida yako ni moja. Hutaki kuniambia kwamba mimi na wewe tutaoana lini.
Kama pesa hata mimi najua kutafuta. Kama vipi ondoka.
We Zena, vipi? Mbona kama vile haupo sawa, unapita hapo nisalimie, umekuwaje?
Sawa tu shangazi, niko sawa, hata sina shida yoyote.
Si kawaida yako.
Hii dada, mbona kinyonge? Shida nini?
Naomba nikae kwanza ndio nikwambie kilichonikuta. Na mdogo wangu sawa. Nimetoka kwa Hansi kuongea naye kuhusu swala la mimi na yeye harusi itakuwa ni lini. Lakini majibu aliyokuja akanipatia, da, sijalizika nayo kwa kweli. Maana ukizingatia pesa nampatia, sawa. Kila anachokitaka kwa wakati nampatia bila hata kumpotezea muda. Lakini mwisho wa siku nakuja kumwambia, ananiambia kwamba pesa hata mimi naweza kuzitafuta. Hivi hilo ni jibu la kunijibu kweli mimi?
Hii jamani dada, navyokuonaga unapambana hivyo kweli. Mbona sana kufanyia hivyo?
Mimi kwa kweli hata sielewi kabisa. Sielewi hapa, nishachanganyikiwa, sielewi.
Pole dadangu. Lakini anafanya sio vizuri jamani. Sasa mbona unakujibu maneno kama hayo? Shinda hata kujibu maneno mengine.
Mimi ndo hapa sielewi. Yaani sielewi. Nimetoka kule nimechanganyikiwa, nimevurugwa, nimefika napo pale shangazi naye basi.
Pole dadangu.
Asante bwana.
Lakini dada, kuna sehemu nataka kwenda, tukuje kuongea zaidi.
Saa hizi.
Naenda ni mara dakika hiyo narudi.
Haya bana, sawa, lakini uwe makini njiani, sawa?
Ah, dada usijali, tunanielewa.
Haya, poa.
Zena, njoo mara moja.
Abe.
Njoo. Kaa tu hapo. We Zena, mdogo wako unajua alipo?
Sifahamu alipoenda, ila aliniaga tu anasema anatoka dakika 5 afa anarudi.
Sasa anatoka, kwa nini asikwambie ukweli wewe?
Sawa, nakaa naye lakini mimi sifahamu alipoelekea. Akaniambia natoka dakika 5 nafanyaje? Narudi. Kwa hiyo sijui kama kaenda kwa rafiki zake au vipi.
Hamna. Nyie mnaonekana mishanzo wanaume eti.
Sasa shangazi yote anatokea wapi?
Mi najua tu, maana ampo saa siku hizi amshinde hapa nyumbani na wanaona tu.
Ah, wewe shangazi ushaanza maneno yako.
Hamna, maana siku hizi ampo sawa.
Hatupo sawa vipi? Mimi sijui alipo.
Labda mwenzio aje.
Oji. Oji.
Baby, karibu ndani.
Baby, nimekumiss.
Nimekumisi hata mimi baby mwenzio katoka sasa hivi kabla sio mrefu.
Tena nikajua kwa nyumbani amenuna, nikajua kumekibwana.
Ah, karibu ndani baby.
Asante baby.
We, huyu mwenzio alikuwa amelala wapi?
Sasa shangazi kweli unaniuliza mimi? Sio hapa, muulize mwenyewe.
Wewe ulikuwa wapi?
Kwa kina Ailini huko.
Kwa kina Ailini? Ailini yupi?
Sio pale nyuma kwa kutoka kwa mama
Wewe tangu unaenda kulala kule na uwagi nyumbani. Umeondoka hapa saa ngapi?
Jioni jioni.
Yaani nyote ni wapumbavu kweli. Kama wewe mkubwa usina kumfundisha nini huyu mwenzio?
Sasa shangazi unanitukanaje mimi sio mhusika? Nishawahi kurudi hapa nyumbani asubuhi.
Hamna, ungemwelekeza mwenzako huyo bado mdogo na wewe ukomi. Muone. Kwanza unanuka, sijui umelala wapi, muone. Naomba uoge utoe na hizo nguo zako. Matoto mengine ni kero, mkubwa naye ni shida tu. Wewe si mkubwa kabisa wewe. Siku hizi mnanipanda kichwani eti.
Yaani shangazi huwezi kuongea na huyu tu mpaka uniingize na mimi.
Sawa. Na leo hamna kula hapa waone. Hakuna kupika nisione jiko limewaka.
Kwa shangazi tukale polisi au?
Wewe. Ah, tukale polisi.
Tupo.
Asante.
Basi.
Nzuri.
Nimekumiss.
Nakumisi pia.
Siku hizi umependeza.
Asante.
Nazidi kuwa mrembo. Nazidi kunishawishi.
Kawaida tu.
Nimekumisi.
Nakumisi pia.
Ngoja kuna mtu hapa ananipigia simu kwanza.
Nani huyo?
Achana naye tu.
Usiniambie ukweli.
Hamna, achana naye. Ngoja anapiga tena. Kuna mtu hapa ananidai 10,000.
Nishakwambia mimi nikiwepo usiwe na shida. Ndio nikupe hela ukamtumie.
Ngoja nikamtumie basi nikukute eti.
Ah, chapu sasa. Abebe yangu. Nimetoka kwa jirani tu hapa. Nakuja bana. Nakuja mume wangu, usijali. Chakula sasa hivi tu. Hata mimi nakupenda sana mume wangu. Nakuja. Sasa mimi nafurahi sana.
Tayari.
Samahani, mume wangu amekuja, nimempigia simu ameenda ndani.
Huyo boya kaja.
Wa vipi?
Vipi hiyo?
Basi kuelewi babu, unashika hapo na bwa bwa.
Taratibu taratibu utanielewa.
Eh, vipi?
Unaibiwa mwenzangu.
Unaibiwa na nini?
Nimemfuma mkeo kwenye gendo la mshikaji.
Hivi unachokiongea kinatoka akilini mwako au?
Yaani full kupelekewa moto tu.
Ah. Sikiliza. Unapokuja kwangu uona kitu cha umakini zaidi kuniambia.
Usininyoshee kidole.
Unataka kusemaje?
Mkeo anachukuliwa na mshikaji.
Mke wangu mimi?
Mke wako wewe?
Unamjua?
Namjua. Tena vizuri sana, namjua.
Unamjua mke wangu? Una uhakika unachokiongea?
Na uhakika nacho sana. Mzee, unamegewa mzee.
Ah, sikia. Naomba utoke. Toka basi babu, toka toka babu, toka. Nini? Ehe. Tulia kwanza. Umetoka wapi?
Nitoka hapo kwa rafiki yangu.
Umetoka wapi nakuuliza wewe?
Nitoka rafiki yangu mume wangu.
Na kuomba uache kunisumbua, sawa? Na kufanya kitu kibaya sasa hivi.
Sasa hivyo nimetoka kwa mume wangu kweli. Sasa kuna ndani nimetoka kwa rafiki yangu.
Umetoka wapi? Kufanyaje?
Sasa kuzungumza tu, kuna issue tunaizungumzia hapo.
Mariamu, ushaanza kunipanda kichwani sio?
Amna.
Unakumbuka nilikokutoa wewe, si ndio?
Ndio nakumbuka.
Nadhani unakumbuka vizuri, si ndio?
Ndio.
Ah, nijibu umetoka wapi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu. Kwani vipi?
Wewe ulikuwa kwa rafiki yako kweli wewe?
Eh.
Sio kwa Hans.
Amna.
Kwa taarifa yako najua kila kitu. Umenielewa? Umenielewa?
Kwani vipi?
Umenielewa? Unanukia nini?
Hii ni perfume yangu.
Unachonukia nini?
Perfume yangu hii.
Una perfume ya hivi humu ndani wewe?
Ndio.
Utanieleza. Funguo iko wapi?
Hii hapa.
Leta funguo hapa. Alafu sikia. Sikia. Ikijirudia tena nitaifanyia uchunguzi. Sawa?
Wewe sasa hivi fanya uchunguzi tu.
Kama nikigundua narudi kwa bibi yako. Shehe mkubwa.
Odi. Weansi. Asante. Mambo.
Nilikuwa nimekumisi jamani. Karibu basi. Alafu na chakula kinakuletea. Sawa.
Ansi.
Nani?
Ni Linda.
Ah, dada yako.